Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Biidhnillah tabaraka wa taala, ndugu yangu, katika nasaha zangu za leo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, nikufundishe ewe kaka yangu namna ya kuongea na mkeo, lakini kadhalika nikufundishe ewe dada yangu namna ya kuongea na mumeo biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwambie mumeo biidhnillah tabaraka wa taala katika hali ifuatayo: anqa min basatini lwardi qalbuk. Mwambie mumeo ya kwamba bustani iliyokuwa nzuri na yenye kutoa maua mazuri na anayopendeza ni moyo wako ewe mume wangu, katika hali ya aina kadha. Umwambie pia kadhalika mkeo, hali ukimwambia anasema tujadu fil yasari qalbi baladun au mautinun la yaskunuha illa ant. Mwambie katika maneno matamu na yaliyo mazuri na yanayopendeza ya kwamba katika sehemu ya kushoto wa moyo wangu kuna chumba maalum na mji maalum, ya kwamba hakuna yoyote anaoishi katika mji huo isipokuwa ni wewe ndio umetawala katika mji huo katika hali za namna kadha. Na katika mazingira kama hayo umwambie pia kadhalika mkeo, ya ghaiba an aini biaini qalbi arak, ewe mke wangu ambaye ulio mbali ya macho yangu, lakini ufahamu kabisa macho yaliyo katika moyo wangu yanaendelea kukuona katika hali ya kawaida. Na we mwanamke mjibu mumeo hali ya kuwa ukimwambia zauji anta alkaunu, e mume wangu wewe ndio ulimwengu ambao mimi naishi katika ulimwengu huo, katika maneno matamu na maneno mazuri katika mazingira kama haya. Na katika hali za namna hiyo, we mume mwambie mkeo katika hali ifuatayo: takawan li qalba, jitahidi ewe mke wangu kujitengeneza kuwa ndio moyo wangu mimi. Lakini na wewe mke malizia kwa maneno yafuatayo, sema akun laka daqatuhu, nami nitakuwa ndio mapigo ya moyo wenyewe biidhnillah tabaraka wa taala. Hivyo mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na kila mmoja kati ya mke na mume sema maneno haya: ishtaktu laka kathiran, ninakutamani sana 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 ewe mke wangu au ewe mume wangu, lakini yakfini annak bikhair, lakini kwa kule kujua tu kwamba wewe ni mzima, unaendelea vizuri na kazi zako, hauna matatizo yoyote, basi hili linanifanya kuwa na faraja na furaha ya hali ya aina yake biidhnillah tabaraka taala. Haya maneno lau kama tutapeana kwa lugha tamu na nzuri yenye utamu ya namna hii na mfano wa haya, ndoa zetu zitakuwa na faraja na amani ya aina kadha bihurmati llahi lkarim. Mimi huyasema haya na kuwaambia wake zangu. Je, wewe naye anza leo kuyafanya haya, khairati nyingi zitapatikana biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.